Ndugu yangu ile ameleta hapa kutuleta hapa na serikali yetu ile inasema ule mtu ako juu na ule ako chini, tupunguze hii gap iko hapo katikati, tukaribiane. Ile ameleta ni kuanza hiyo mtindo. Kwa hivyo kwa hiyo nakushukuru sana, na hii serikali yetu vile tumefanya leo, ile kitu tulikuwa nasema bottom up, hii ndio bottom up ile kabisa, hii tunafanya leo. Your Excellency, Naibu wa Rais,
Na upange. Na upange. Endelea mheshimiwa.
Naibu wa Rais, mimi nilikuwa mtu wa mkono wa Kibaki, na Mwai Kibaki alituambia unashauriwa, unapewa jukumu ubadilishe maisha ya huyo mtu mwingine amekupatia kazi.
Yeah.
Na ile vile serikali inafanya ni kubadilisha maisha ya huyo mtu mwingine, na ndio sababu tumekuja hapa. Hiyo ingine, naibu wa rais, nikuambie mimi wakati tulikuwa tunaongea na Mwai Kibaki, mimi nilikuwa mtu wa kufanya kazi huku Meru, na nimwambie hivi, kuna mzee mmoja aliniambia, na ni miaka mingi, akaniambia vile wamependa Mwai Kibaki, na akaniambia, na alikuwa mzee sana, na alikuwa anakunywa anavuta tubaki, akaniambia sitatoka dunia hii kabla Kibaki hajaongoza nchi ya Kenya. Na hiyo mzee alikuwa naye wakati Kibaki aliongoza, alikuwa mzee naibu wa rais. Mimi nakumbuka wakati ya 2007 hapo, wakati tulikuwa huko Lindi huko, wakati kura zetu ilikataa kutosha, ukaamrisha watu wote watokee, watokee wote, na kura yako ndio ilifanya Kibaki awe rais wa Kenya.
Yes.
Nyinyi mwambie kitu moja, watu huyu naibu wa rais aliamrisha ndizi mzima wale ndizi, akasema watu wote watoke, wote waende kura.
Yes. Ndio kura itoshe.
Kwa hivyo namwambia naibu wa rais, wakati tulipewa hii jukumu, niliambia watu wa Othaya, na watu wa Othaya wanakupenda sana, nikawaambia wewe unafanya kama Kibaki, unatembea kama Kibaki, kwa hivyo kuna Kibaki mwingine hapa. Hata Kibaki kama ameenda apumzike pahali nzuri, Mount Kenya kuna Kibaki mwingine hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, thank you mheshimiwa, thank you. Hauna bahati. Mheshimiwa.